Okay, karibu wakati mwingine. Mara ya mwisho tuliwasilisha mada kuhusu malezi ya watoto, nafasi ya wazazi na walezi katika malezi ya watoto, na tulitazama kuhusu ulinzi na usalama wa mtoto. Kimsingi, katika hilo eneo mzazi inabidi uwe makini sana kuhakikisha mtoto wako mara zote anakuwa salama. Kwa hiyo ulinzi na usalama wa mtoto tumejadili kwa kina kwamba lazima uhakikishe mtoto wako anacheza wapi, anacheza na nani na wanacheza nini. Sasa hivi jamii imebadilika sana. Mtoto wako mfuatilie mwenyewe, hakuna mwingine ambaye anaweza kukusaidia, tofauti na miaka ya nyuma. Lakini tukienenda na tabia ya kuwa tunawafuatilia watoto wetu, tutakuwa tunajenga misingi bora, hata watoto wakiwa wanafahamu kwamba sisi tunafuatiliwa, watakuwa wanajifunza kucheza michezo yenye maadili na sio kucheza michezo kwa uhuru uliopitiliza, kwa sababu uhuru, watoto lazima wapewe uhuru, lakini lazima uhuru uwe na mipaka. Uhuru usiokuwa na mipaka ni uhalifu. Sasa leo tuendelee na majukumu mengine ama wajibu wa wazazi kwa watoto wao. Jukumu lingine, mzazi una wajibu wa kuwa kama mwalimu kwa mtoto wako. Kwa namna gani mzazi anaweza kuwa mwalimu kwa mtoto wake? Mzazi kama mwalimu, kwa sababu kwanza mzazi anamfundisha mtoto lugha katika hali isiyokuwa ya kawaida. Watu wengi hawafahamu kwamba mwalimu wa kwanza wa mtoto katika lugha ni mzazi na wale watu aliowazunguka. Na ndio maana mzazi ukiwa una kinywa cha kutamka maneno mabaya, yani mathalani matusi, mtoto pia atajifunza vivyo hivyo, naye ataona rahisi kutamka matusi. Kwa hiyo mzazi anamfunza mtoto lugha. Mtoto anatumwa kachukue kikombe, analeta kisu, anamwambia hapana, hiki ni kisu, kikombe ni hiki. Umemfundisha lugha. Mtoto anasema labda mma. Mzazi jitahidi kumwambia sio mma, ni maji ya kunywa. Taratibu taratibu, mzazi anaweza kumfundisha mtoto lugha. Kwa hiyo katika misingi hiyo, mzazi ana jukumu kubwa la kumfundisha mtoto lugha. Lugha inaweza ikawa lugha njema au ikawa lugha ya matusi. Epuka sasa kama mzazi, usimfundishe mtoto lugha ya matusi. Unamwita mtoto kwa lugha ya matusi, wewe fulani, unatukana tusi, sio katika maadili ambayo mtoto anaweza akayapata. Jifunze kumfundisha lugha njema. Lakini mzazi kama mwalimu pia ana nafasi ya kumfundisha mtoto hesabu. Unajua wazazi wengi sana wanafundisha watoto hesabu bila wao kufahamu. Kwa mfano hata kuhesabia, wazazi wengi wana jukumu hilo. Hebu hesabu moja, mbili, unamfundisha pale. Wakati huo wewe mwenyewe unaweza ukajua unafanya wajibu huo au usijue. Kwa hiyo mzazi anabaki kuwa kama mwalimu. Mzazi pia anabeba majukumu ya mwalimu kwa kuhakikisha anakagua madaftari ya mtoto wake pale atokapo shuleni. Kukagua haimaanishi kwamba wewe unaweza ukajua kilichoandikwa. Kuna wakati unaweza ukajua kulingana na level ya mtoto, labda yuko darasa la kwanza au la pili au kadhaa, na kama mzazi haujasoma kufikia level kubwa ambayo mtoto amefikia, unakagua kuangalia maendeleo yake, anaandika, kuna tarehe pale, mwalimu anasaisha mazoezi, hujui kwamba ameandika nini, lakini alichosaishiwa si unakiona kwamba amepataje. Mwanangu, unapata 20 ya 50, kwa nini? Kuna changamoto gani? Unajaribu kumwamsha mtoto wako kuzingatia masomo. Kama hujaelewa, mfuate mwalimu. Umebeba wajibu wa kama mwalimu, lakini mzazi ana majukumu kama mwalimu kwa kukagua mabegi ya shule ya mtoto wake. Jamani wazazi, hiyo inabidi tuiweke katika desturi na tamaduni ya kufanya mara kwa mara ama kila siku. Watoto wanaweza wakawa wana michezo ya ajabu, pengine hata wizi, lakini unaweza ukautambua vipi? Kupitia kukagua madaftari ya mtoto wako. Kagua, utaona kuna vitu vya ajabu. Kwa mfano, utaanza kumbadilisha mtoto wako mapema kabla hajafikia kwenye hatua ngumu kabisa.
Kwa hivyo ukikagua utagundua kwamba kuna vitu gani ambavyo mtoto huwa ana tabia ya kuvibeba akitoka shule au akiwa anaenda shule. Lakini pia mzazi una wajibu wa kufanya kama mwalimu kwa mtoto wako, kwa sababu mzazi una majukumu ya kuhakikisha mtoto anaenda shule. Kama mtoto bado mdogo, hakikisha unamwamsha asubuhi awahi shule. Ni majukumu hayo ambayo ukiyafanya tofauti, unaweza ukamjengea mtoto tabia ya kuwa anachelewa shule, na ikishamjenga hiyo tabia akaizoea, baadaye atakuwa anazidi kuchelewa shule, na hatimaye sio tu shule, hata katika maisha yake ya baadaye atakuwa anachelewa kwenye majukumu yake ya kutafuta, ama akiajiriwa atakuwa anachelewa kazini. Lakini kisa kumbe nilishindwa kumfundisha wewe kujali muda. Kwa hiyo mzazi una majukumu kama mwalimu, mfundishe mtoto ajali muda, thamani ya muda, muamshe awahi shule. Una majukumu hayo. Lakini pamoja na yote, mzazi anamfundisha mtoto maadili mema. Haya ni majukumu ya mwalimu. Mwalimu anatakiwa ahakikishe mtoto anamfundisha maadili mema. Mzazi, hakikisha siku zote, mara zote, mtoto wako unamfundisha maadili mema, kwamba hapana, usinyoe hivi, mnyoo huu sio mzuri kwa sababu 1 2 3, hapana, usivae hivi. Kwa hiyo maadili yale yatamjenga. Wanasema samaki mkunje angali mbichi. Unapomwanzishia yale maadili, kwa mfano mtoto unaanza kumnyoa minyoo ya ajabu na unampiga picha, unamposti kwenye mafacebook na kadhalika, baadaye anajiona na yeye anazidi kupenda kile kitu kuanzia utoto. Unafikiri utamtoa kwenye hiyo njia? Kwa ni kazi ngumu sana. Tujifunze kuwajenga watoto wetu katika maadili mema, tuwafundishe watoto wetu namna ya kufanya ibada. Mzazi pia una jukumu hilo, mfundishe mtoto, kumfundisha tena kwa vitendo. Kama wewe ni Mkristo, nenda naye kanisani Jumapili au siku zingine. Kama wewe ni Muislamu, nenda naye msikitini, mfundishe kutoa sadaka. Ukifika msikitini, mpe hela ya kwako, ubaki nayo, isiwe hela ya kwako wewe, iwe ya kwake na wewe baki nayo. Pale unachokifanya ni kumwambia kwa vitendo kwamba unatakiwa kuandae sadaka kwa ajili ya kutoa sadaka. Baadaye atakuja kuelimishwa umuhimu wa sadaka, wakati tayari vitendo vya kutoa sadaka vimekwisha mjenga katika misingi hiyo. Kwa hiyo tujifunze kuwafundisha watoto maadili mema, na kama wewe kwa mara ya kwanza unapitia chaneli yetu, basi nikuombe usubscribe na unaweza pia kushare kwa ajili ya watu wengine wapate kunufaika na masomo yetu yanayoweza kutoka kila wakati tunapokuwa tunatoa masomo yetu. Mpaka wakati mwingine,